Najua viongozi wengi wamezoea kutumia wananchi vibaya. Wakati hakuna kura kama sasa, hakuna kampeni kama sasa, viongozi wengi hawana haja na wananchi, hawana haja na watu ya bodaboda, hawana haja na watu ya mama mboga, kwa sababu hakuna kura inapigwa. Wanapitia kwa barabara tu hapo, wanapita kwa barabara, wanawasalamia, alafu wanasema kwa herini. Wanangojea siku ya kampeni, ndio wanakuja na reflector ya shilingi 50, wanapatia watu ya nduthi kuwadanganya ndio wawapigie kura, na chumvi ya shilingi 10, alafu apron ya mama mboga. Saa hiyo ndio mama mboga anakuwa important. Sisi watu ya Kenya Kwanza tukiongozwa na rais tumesema vile tulisema tutasimama na watu walio chini katika biashara zao, katika hustle zao, katika matatizo yao. Sisi tutasimama na sisi na nyinyi, kukiwa mvua, kukiwa jua, mchana, usiku, kukiwa uchaguzi ama hakuna uchaguzi, kukiwa campaign ama hakuna campaign. Tutaendelea kusimama na nyinyi kwa sababu mlitufanyia heshima, mkatupatia nafasi ya uongozi. Wale watu nasikia wanaongea huko nje, si wengine walikuwa mawaziri, si wengine walikuwa ma deputy president na vice president. Uliona wameleta barabara gani? Huyu Kalonzo jirani yetu, Kalonzo huyu ameleta nini hapa Thika, hapa Kiambu? Si alikuwa vice president? Kwa hivyo sisi we are very focused. Na wale watu wanaongea na madharau madharau pale wakome. Sisi sio watu kidogo wa kuchezewa. Ukiona tuna concentrate na mambo ya maendeleo, hatutaki siasa. Sio kwa sababu tunaogopa siasa. Ngoja siku ya kampeni ifike, watajua hawajui. Tutawakamatia chini, tutanyoroshana vilivyo.